Na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Nimesema tunajifundisha kitabu cha Joshua. Ni kitabu ambacho ahadi ya urithi wa nchi ambayo Mungu alikuwa ameahidi Abrahamu, Mungu alikuwa ameahidi Israeli ya kwamba atawapa ile nchi ya Kanaani. Na tunaona Yoshua ndiye anatimiza hii ahadi, ili agano la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Yoshua sura ya kwanza inazungumzia kuhusu kuitwa kwa Yoshua. Sura ya kwanza ni kuhusiana na kuitwa kwa Yoshua baada ya mtumishi wa Mungu Musa kufa. Na kuna kitu ambacho Mungu anaambia Yoshua katika jina la Yesu Kristo. Anamwambia Yoshua, ni wewe utakaye waridhisha wana wa Israeli nchi, ahadi ambayo niliwapatia mababa zao, nilipatia Musa, ni wewe utakaye waridhisha hii nchi. Na kitu ambacho Mungu anaambia Yoshua na ambacho Mungu anatuambia asubuhi ya leo katika sura ya kwanza, narudia kwa haraka maana haya mambo nimeyazungumza kwa wale ambao hawakuwa pamoja nasi. Anamwambia Yoshua, usiogope, kila unahitajika ni kuwa hodari, usiogope. Na kitu kingine anamwambia, shika sana amri ambazo nilizopatia Musa. Anamwambia kwa hizo hapo ndipo utafanikiwa. Na Mungu anamwambia Yoshua, kwa kuwa ni wewe utakayewaridhisha, kwa kuwa ni wewe utakayetimiza ahadi niliyopeana. Mungu anaambia Yoshua, hakuna yeyote atakayesimama kinyume na wewe na kufaulu. Kwa sababu gani? Kwa kuwa ni wewe nitakayetimiza ahadi yangu kwa Israeli naye. Kwa hivyo, kwa kuwa ni wewe ninayetimiza ahadi yangu na wewe, hakuna atakayesimama mbele yako na kufaulu. Watasimama lakini hawatafaulu, watasimama lakini hawatafanikiwa. Pale tumesoma mstari wa 9, Mungu anamwambia, si ni mimi ninaye kuamuru Yoshua? Kwa maneno mengine, Mungu anataka Yoshua aweke ndani ya moyo wake, anayemwamurisha ni Mungu, anayempatia maagizo ni Mungu, anayempatia ahadi ni Mungu, si gavana, si rais, si seneta, si kiongozi, si mwanadamu, bali ni Mungu anampatia hii ahadi. Hapa Mungu anajiamini kwa Yoshua katika jina la Yesu, kama vile ambavyo Mungu anajiamini. Twajifundisha nini katika hiki kitabu wito wa Yoshua? Twajifundisha nini? Twajifundisha hivi ya kwamba yeyote ambaye aliye na ahadi ya Bwana ya kutimiza jambo fulani, kile anahitaji ni uhodari na kile anahitaji ni neno la Bwana, kwa kuwa Mungu mwenyewe ndiye ambaye atakayesimama na kuyatenda haya. Kile ambacho kinahitajika ni kusimama katika neno la Bwana na kumwamini Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tutaona vile tunavyoendelea mambo ambayo Yoshua alifaulu kuyatenda kwa sababu Bwana Mungu alikuwa naye kutimiza ahadi yake na kutimiza agano lake. Kwa hivyo mahali ambapo Mungu anatimiza ahadi yake, mahali ambapo Mungu anatimiza agano lake, ni Mungu mwenyewe anayesimama mahali pale katika jina la Yesu. Na sisi kama kanisa katika jina la Yesu, na hilo neno Roho Mtakatifu wa Bwana amenikumbusha asubuhi katika jina la Yesu ya kwamba si mahali hapa pana ahadi ya Bwana, si kanisa hili lina ahadi ya Bwana, na Bwana anasema ahadi yangu nitaitenda kwa wakati wake katika jina la Yesu. Haleluya. Hivyo mahali ambapo pana ahadi ni Bwana Mungu anayetimiza katika jina la Yesu. Tusomee Joshua 2:11 alafu Waibrania 11:31 katika jina la Yesu, alafu mwingine atusomee hiyo Petero wa pili 2:7 Na mpaka 9. Tuendelee kwa sura ya pili katika jina la Yesu Kristo. Hayo ni marudio tu, ndio naenda kazi, maana tuliyazungumzia. Microphone iko wapi? Amen.
Joshua chapter 2 verse 11. And as soon as we heard these things, our hearts melted. Neither did there remain any more courage in anyone because of you. For the Lord your God, he is God in heaven above and on earth beneath.
Amen. Hebrews 11:31.
By faith the harlot Rahab did not perish with those who did not believe, when she had received the spies with peace.
2 Peter 2:7 and 8.
The Bible says, and delivered righteous Lot, who was oppressed by the filthy conduct of the wicked. For that righteous man is today by seeing and hearing their lawless deeds. Then the Lord knows how to deliver the godly out of temptations and to reserve the unjust under punishment for the day of judgment.
Amen. Sura ya pili ya Yoshua ningetaka tuiangalie kwa kina na kwa undani siku ya leo, hata kama tulizungumzia. Hii sura ya pili nipungie mkono. Inazungumzia kuhusu kupeleleza Yeriko, lakini hapo sio hisiu. Jambo, kuna mama ambaye Biblia hapa inazungumzia. Hakuwa mtu mzuri kabisa. Maana Biblia inasema alikuwa ni kahaba. Alikuwa ni kahaba. Huyu mama alikuwa ni kahaba. Alikuwa anafanya ukahaba katika ule mji wa Yeriko na alijulikana kama kahaba. Ni mama ambaye kwa kawaida apendwi kwa sababu ya tabia yake. Ni mama ambaye siye mzuri kwa sababu ya tabia yake. Ni mbaya, anachukiwa kwa sababu ya tabia yake. Lakini Biblia hapa imemwangazia huyu mama, na ningetaka tuangalie kwa kina hii sura ya pili katika jina la Yesu, kwa sababu ya huyu mama katika jina la Yesu Kristo. Wacha niwaambie kitu. Nilipokuwa nasoma hii Biblia, kuna jambo ambalo lilikuja hapa. Mungu, nipungieni mkono. Mungu hakuambia Yoshua aende apeleleze ule mji kwa sababu kuna kitu ambacho Joshua angefanya kupitia upelelezi. Tuko pamoja? Hakuna jambo Pastor Morris Yoshua angetenda kuhusiana na upelelezi. Hakuna kitu ambacho Mungu alitaka Joshua ajue kupitia upelelezi ndiye apeleleze, labda hajue bila atakavyopiga vita. Maana hata tukifika katika sura ya 6, ukiangalia vile ambavyo mji wa Yeriko ulivyoangushwa, hakuna mahali popote upelelezi ulisaidia. Kwa hivyo kupeleleza mji, Mungu hakutumana mji upelelezwe kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu alitaka Joshua ajue ili ajisaidie katika vita. Lakini hawa wanaume wawili waliotumwa Yeriko walitumwa Yeriko kwa sababu kuna mtu mahali pale. Tumesoma katika kitabu kile cha Yoshua mstari wa pili 12. Huyu mama alikuwa kahaba, huyu mama alikuwa mtu muovu, lakini anasema hivi, tuliposikia habari za nyinyi, tuliposikia habari za nyinyi, tuliposikia kile ambacho Mungu wenu ametenda, tuliishiwa na nguvu Haleluya, tuliishiwa na nguvu. Na kuna kitu ambacho anaambia wapelelezi, anawaambia sikieni, Mungu wenu ndiye Mungu. Haleluya, Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu wenu ndiye Mungu wa dunia na mbinguni, ndiye Mungu wa kweli. Kwa hivyo huyu mama kahaba, nataka unipate hapa, aliposikia habari za Mungu wa Israeli akaamini Mungu wa Israeli na akawa na imani ya Mungu wa Israeli aliposikia kile ambacho Israeli ilitenda. Na Waebrania 11:31 inaelezea mahali pale ambapo tumesoma. Biblia inasema kwa imani. Haleluya. Kwa nini? Inasema kwa imani huyu mama aliokolewa kwa sababu ya imani yake kwa Mungu wa Israeli. Biblia inasema kwa imani yeye hakuangamizwa na watu wengine walipokuwa wanaangamizwa. Imani yake ikamuokoa. Kwa hivyo kusudi la Mungu kuambia Yoshua atume wapelelezi kule Yeriko ni kwa sababu kuna mama mmoja alisikia habari za Mungu na kaamini Mungu wa Israeli. Haleluya. Na kaamini Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo imani yake ikavutia wokovu wake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Akaamini nani? Akaamini Mungu wa Israeli. Na kwa sababu ya imani tunaona ya kwamba ikabidi Mungu atafute njia ambayo atakaye muokoa huyu mama kwa kuwa amemwamini nani? Mungu katika jina la Yesu, asije akaangamizwa na wale ambao wasioamini. Tunajifundisha nini katika jina la Yesu? Haijalishi mahali ambapo tuliopo siku ya leo, haijalishi kile ambacho ulikuwa unafanya jana, haijalishi mahali pale ambapo wanadamu wamekuweka, haijalishi lile jina ambalo wanadamu wamekupatia. Huyu mama alikuwa anaitwa kahaba, na ni ukweli, si kuitwa kahaba, alikuwa kahaba. Maana kama Biblia inasema alikuwa kahaba, ni ukweli alikuwa kahaba na watu walimdharau, lakini kwa sababu alisikia maneno ya Bwana, alisikia matendo ya Bwana na akamwamini Mungu katika jina la Yesu, hivyo imani yake ikavutia Bwana, hivyo imani yake ikavutia wokovu wa Bwana katika jina la Yesu, na hakuangamizwa pamoja na wale ambao waliangamizwa, akaokolewa. Na ukisoma jenealojia yake, yeye ndiye ambaye uzao wa Kristo Yesu ulitokana naye, licha ya kuwa kahaba, licha ya kuwa yeye si Mwebrania, yeye siyo Mwisraeli, kwa sababu ya imani aliposikia, Biblia inasema aliokolewa kwa sababu ya imani yake. Nasema nini asubuhi ya leo katika jina la Yesu? Twajifundisha nini asubuhi ya leo? Haijalishi jana yako ilikuwa namna gani, haijalishi jana yako ilikuwaje, haijalishi watu wamekupatia jina gani, liwe la kweli ama la uongo, hiyo sio neno. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo katika jina la Yesu, utakapomwamini Yesu Kristo Bwana, utakapokuwa na imani kwake Yesu Kristo Bwana, nataka nikwambie hiyo imani itavutia wokovu wa Bwana, na Bwana atakuokoa na Bwana atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Jifundishe unaposikia habari za Bwana, unaposikia neno la Bwana, jenga imani, kuwa na imani kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wengine kule Yeriko walisikia wakaingiwa na hofu, hawakuamini, wakatafuta njia Za kujisaidia. Lakini huyu mama kahaba aliposikia akaamini na akaambia wale spies, tumejua, nimeamini Mungu wenu ndiye Mungu wa kweli, tumeamini, nimeamini Mungu wenu ndiye Mungu hapa duniani. Kwa sababu ya imani yake, Biblia inasema ya kwamba Mungu akatuma wanaume, haleluya, akaambia Yoshua, endeni mkapeleleze. Kusudi la Bwana lilikuwa jinsi atakavyomwokoa huyu mama katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo kwa kile unapitia, maisha ambayo unaishi, mahali watu wamekuweka, it doesn't matter. Wewe amini Mungu kikamilifu. Mungu Baba wa mbinguni, yeye Mungu Baba wa mbinguni atatafuta njia, atatafuta namna ambayo atakuokoa, ambayo atakukomboa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ili tuweze kuelewa zaidi, tumeona mtu mwingine katika Biblia. Nimeweka hilo ili tuelewe. Biblia inasema aliitwa Lutu, nipungieni mkono. Aliitwa Lutu. Lutu aliishi mahali mpaovu zaidi ya huyu mama kahaba alikuwa anaishi, na nafikiria pia Yeriko ilikuwa ni mji muovu sana, palikuwa na maovu mengi sana mahali pale. Biblia inasema Lutu moyo wake uliugua kila siku kwa sababu ya maovu ambaye aliyaona. Hii miji miwili ya Yeriko na huu mji wa Sodoma, kwa sababu ya maovu, Mungu alikuwa amekusudia ataangamiza hiyo miji yote miwili, ataiangamiza kwa sababu ya maovu. Lakini Biblia inasema kwa sababu Lutu alikuwa mwenye haki, Mungu alitafuta njia atakayeokoa Lutu ili Lutu asiangamie pamoja na waovu. Hapa katika mama kahaba Mungu alitumia binadamu, na hapa kwa Lutu Mungu alitumia malaika. Na nikwambie asubuhi ya leo, ukiwa na imani kwake Mungu Baba, jenga imani katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nakusihi katika jina la Yesu, kwa chochote ambacho unapitia, chochote ambacho unakiona, katika jina la Yesu, tumwaminini Mungu ambaye atengezaye njia mahali hapana njia. Tumwamini Mungu atengezaye mito ya maji jangwani, atengezaye njia kule baharini. Mwamini Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Hawa waliokolewa, huyu ambaye angeweza kuokolewa na mwanadamu, Mungu alituma malaika akamuokoa, maana sharti angeokolewa katika jina la Yesu. Imani itakuokoa, imani itakuokoa. Haijalishi uko wapi, imani itakuokoa. Imani itavuta msaada wa Mungu katika jina la Yesu. Kwa hivyo huyu mama kahaba peke yake kwa sababu ya imani akaokolewa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hata kama uko peke yako, unamwamini Bwana, mahali huko atakuja. Wacheni waambie asubuhi ya leo, hata kama uko kule Sahara Desert, nisikieni. Hata kama uko wapi Sahara Desert, uko kule jangwani la Sahara, hakuna network, hakuna mobile network, hakuna chochote, umetupwa kule. Mimi nawaambia imani kwa Mungu itatuma msaada, utaokolewa katika jina la Yesu. Hata kama uko kule baharini katikati kule, hakuna mobile network, lakini imani kwake Mungu itakuokoa, itakusaidia katika jina la Yesu. Na wasia asubuhi ya leo, kwa chochote unachopitia katika jina la Yesu, jenga imani, kuwa na imani katika jina la Yesu. Pinasemwa kwa Mungu aitaye vitu ambavyo havimo kana kwamba vimo katika jina la Yesu. Mungu atakuokoa. Mungu atakuokoa. Mungu atakuokoa katika jina la Yesu. Kwa hivyo Mungu aliona imani ya kahaba. Haleluya. Amemwamini Bwana katika jina la Yesu. Maprofesa kule wakaangamia, matajiri pale wakaangamia, haleluya, wasomi pale wakaangamia, masikini pale wakaangamia. Lakini mmoja aliyekuwa kahaba alipomwamini Yesu, alipomwamini Mungu, Mungu akatuma msaada katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo asubuhi ya leo utakapomwamini Bwana, Bwana atatuma msaada, Bwana atatuma msaada. Haijalishi uko namna gani, ulikuwa namna gani, ama uko wapi, mwamini Bwana katika jina la Yesu. Mwamini Yesu.
Atatuma msaada na kuambia, atakusaidia katika jina la Yesu. Mali mwanadamu hawezi, malaika atakuja katika jina la Yesu. Petero alipomwamini Bwana, alipokuwa jela, Bwana Mungu alituma malaika. Imani, imani, haleluya! Imani, imani, imani itavutia Mungu mahali popote ulipo. Imani, haleluya! Imani, imani, imani itavutia Bwana. Angalieni mfano mwingine katika Biblia. Hata kama tunajifundisha kitabu cha Yoshua, hatujifundishi kitabu cha Yoshua tu tujue kitabu cha Yoshua. Tunajifundisha kitabu cha Yoshua katika jina la Yesu ili tufaidike. Biblia inasema maandiko yote ni bora kwa kufundisha katika jina la Yesu. Hatusijifundishi historia, hapana. Tunajifundisha neno la Bwana li hai ili litusaidie katika jina la Yesu. Hatupiti njuu katika jina la Yesu. Hili liwe la msaada kwetu na kwa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Imani itavuta Mungu mahali popote ulipo. Imani. Amini Bwana Yesu. Mwamini Bwana ni kweli. Kwa hiyo hali yako, mwamini anaweza. Mwamini yeye ni Mungu. Mwamini yeye ni muweza. Haleluya. Tuangalie mtu mwingine, hatutasoma kwa sababu ya muda. Anaitwa Zakayo. Zakayo akawa na imani kwake Yesu Kristo na akatamani kumuona Yesu Kristo. Biblia inasema si Zakayo aliyemuona Yesu, bali ni Yesu alimuona. Biblia inasema alipofika pale akaangalia juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, yanipasa kula nyumbani mwako. Kule tamanio, ile imani aliyokuwa nayo ikavuta nani? Yesu Kristo Bwana. Tuangalie jambo lingine kuhusiana na imani. Haleluya. Kuhusiana na imani katika jina la Yesu. Nasema tupiti njuu njuu, tunajifundisha mtu mwingine. Yule mama aliyetokwa na damu. Haleluya. Yule mama aliyetokwa na damu akasema moyoni mwake, imani, nikigusa pinde la nguo yake nitapona. Na akagusa pinde la nguo yake na akapona. Na Yesu aliuliza kitu, ni nani amenigusa? Petero akamwambia, wewe Yesu, saa zingine nakushangaa, si watu wanakusonga songa, si watu wanakusukuma, utaulizaye nani ambaye amenigusa? Yesu akasema, kuna mmoja amenigusa, maana nimesikia nguvu za uponyaji zimenitoka, maana alihitaji uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Imani kwa Bwana itavuta kile ambacho unachotaka kwa Mungu, maana kila kitu kinaye Yesu, kila kitu kinaye Bwana. Utakapoamini itavuta hicho ambacho unaamini. Huyo mama alimwamini Mungu ndiye Bwana, ndiye Mwokozi, ndiye Mungu wa ulimwengu wote, akaokolewa katika jina la Yesu. Lutu aliamini akaokolewa, Zakayo akaamini akapata wokovu, huyu mama akaamini akapona katika jina la Yesu. Na kusihi asubuhi ya leo, jenga imani kwake Bwana, itavuta kile unahitaji kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Itavuta, itakileta. Imani, imani, jenga imani asubuhi ya leo. Mwamini Yesu, amini Mungu ni muweza. Haleluya. Usiangalie hali zile umekuwa huko nyuma, usiangalie bila wanadamu wanasema, usiangalie bila wanadamu wanakuweka. Imani kwake Yesu Kristo. Haleluya. Tunaendelea sura ya 3. Niliambia tusomee Yoshua 3:16 na Psalms 77:16. Wasome mbio mbio, tuendelee katika jina la Yesu, tuone kama tutafaulu kufika sura ya 5.
Joshua 3:16, the Bible says, sorry. The water from upstream stopped flowing.
Yes,
It piled up in a heap a great distance away, at a town called Adam in the vicinity of Zarethan, while the waters flowing down to the sea of the Arabah, that is the Dead Sea, was completely cut off. So the people crossed over opposite Jericho.
Amen. Psalm 77:16.
Psalm 77:16, the Bible says, "The water saw you, O God, the water saw you, they were afraid. The depths also trembled."
Amen. Tunaendelea sura ya 3. Sura ya 3 ya Yoshua tuliangalia, lakini narudia. Ni kuvuka Yordani. Mito siku za kitambo Ilikuwa mikubwa. Hata sisi tukiwa watoto kuna mito ambayo hatungevuka maana ilikuwa mikubwa, lakini siku hizi kwa sababu ya uharibifu wa mazingira tule tumito tumekuwa tundogo. Kwa hivyo miaka hiyo lazima Jordan ilikuwa mto mkubwa sana. Na Biblia inasema wakati huu ambapo wana wa Israeli walikuwa wamevuka ni wakati ambapo mvua imeisha. Ilikuwa ni nyakati tuseme kama mwezi wa 5 ama mwezi wa Disemba, kumenyesha na mvua imeisha. Wakati ule mito huwa imefurika. Biblia inasema Yordan ilikuwa imefurika. Kwa hivyo hakuna vile ambavyo wangeweza kuvuka. Na Mungu amewaahidi ya kwamba anawapatia nchi iko huko ng'ambo ya Jordan. Sijui kama ni mimi na wewe. Nasema tumwaminini Bwana. Sijui kama ni mimi na wewe. Bwana ametuambia anatupatia pahali na tuende tupate mto, tupate bahari ya Shamu. Ni ya Shamu, bahari ya Shamu. Hakuna mboti, hakuna daraja. Sijui tukifika mahali kama hapo huwa tunafikiria nini katika maisha. Bwana amekuahidi na safari ilikuwa inaendelea vizuri, na ufike mahali mambo ya kwame, mambo ya katai. Sasa wana wa Israeli walifika hapo, kukawa Yordani imesimama ya kwamba hawatavuka, hawataenda. Lakini Mungu akawampatia Yoshua maagizo katika jina la Yesu, akawaambia makuhani wabebe sanduku la agano na wakanyange maji. Kuna kitu ambacho ningetaka tuangalie hapa ambacho binasema Yordani iligawanyika, Yordani ilirudi nyuma, kukawa na very big heap. Heap sijui ni nini kwa Kiswahili. Bwana asifiwe. Hayo maji yakasongamana, yakarudi mpaka mbali sana, kukawa na nchi kavu. Lakini Zaburi anaelezea, anasema ya kwamba yale maji kwa nini yalirudi nyuma? Haleluya. Biblia inasema yalimuona nani? Mungu. Yalimuona Mungu yakatetemeka, yalimuona Mungu yakastuka. Wakati ambapo wazee waliposimama, wale waliobeba agano, sanduku la agano, maana Mungu alikuwa anakaa pale sandukuni la agano siku zile, alikuwa anakaa pale sandukuni la agano siku za kitambo. Mungu alikuwa anakaa kule hekaluni, hakuwa anakaa kwa binadamu, alikuwa anakaa kule hekaluni. Lakini kwa sababu walisimama pale, Biblia inasema ya kwamba maji yalimuona nani? Mungu. Na Mungu alikuwa amemwambia Yoshua, sikia Yoshua, nitakuwa pamoja, hakuna yeyote, hakuna chochote kitakacho nitatimiza na wewe utaridhisha hawa watu. Hakuna chochote atakayesimama mbele zako na kufaulu. Inatufundisha nini katika jina la Yesu? Ahadi ambazo Bwana ametupatia kama watu binafsi, kama kanisa, itafika wakati na mambo yasimame mbele yetu ambayo hatuna la kufanya kabisa. Nipungie mkono. Mimi nakwambia asubuhi ya leo, katika hii safari ya imani, katika kutembea na Bwana, haya maisha, waliookoka na wasiookoka, mimi nawaambia asubuhi ya leo, na ni ukweli wa mambo, utafika mahali ambapo mwanadamu hana la kufanya kabisa. Hakuna kitu unaweza ukafanya kabisa kabisa kivyako. Na hapa wanadamu wanapofika hapa, wanaomjua Mungu wanaenda kwa Mungu, wasiomjua Mungu wanaenda kwa uganga. Haleluya. Kuna mama moja mahali alikuwa tajiri kiasi fulani, na alikuwa ameachiwa mali na baba yake, na ikawa imefika mahali naisha, na ikaisha, akabakisha kagari kamoja. Na wenzake wakamwambia, mahali umefika ni uganga peke yake unaweza kukusaidia. Na alikuwa kanisa moja na mafundisho mazuri na mchungaji ambaye amepakwa. Na akaenda mahali kwa rafiki yake ambaye anamjua Mungu. Ndio rafiki yake akamuuliza, ilikuwaje ukaenda kwa uganga na vile ulivyo na mchungaji alivyo na upako? Akamwambia, nilifika mwisho, sikuwa na la kufanya, na nikajua ni uganga utanisaidia. Ingawaje hakusaidiwa na uganga. Nasema hivi, Katika haya maisha, nakwambia ukweli, utafika mahali hauna la kufanya kabisa kama mwanadamu. Lakini tuliye na ahadi na Bwana, tutakapofika hapo Bwana atasimama kwa sababu ya ahadi yake nasi katika jina la Yesu. Biblia inasema maji yalipomuona Bwana yalikimbia. Tutakapofika mahali, nisikieni, katika hii safari na Mungu, na una ahadi na Mungu, kanisa lina ahadi na Bwana katika jina la Yesu. Utakapofika mahali ufike mwisho, uone giza, giza totoro, hakuna njia, hakuna chochote, ufike mwisho. Kama una ahadi na Bwana, usikate tamaa, usivunjike moyo katika jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema maji yalipomuona Bwana yalikimbia. Hicho ambacho kimesimama hapo katika jina la Yesu, ambacho kinasema hakuna mahali unaenda, nisikieni katika jina la Yesu. Hata kama ni nini, itasimama na iseme hakuna mahali unaenda. Labda ulikuwa kwa kazi, umefutwa kazi, hauna kazi. Ulikuwa kwa biashara, imeanguka, hauna biashara. Ulikuwa kwa ndoa, imeharibika, hauna ndoa. Na hicho jambo linasimama linakuambia hakuna mahali utaenda, hakuna mahali utafika. Na kuambia asubuhi ya leo, kama una ahadi na Bwana, kama unatembea na Bwana, kama kuna mahali unajua hakika Mungu anakupeleka, hilo jambo lilosimama, utakaposimama na ujasiri na ujue unasonga mbele, litakimbia katika jina la Yesu. Hakika nakwambia litakimbia. Simama, litakimbia katika jina la Yesu Kristo Bwana. Asubuhi tuko tunaangalia neno katika Biblia. Haleluya. Na nikawa nauliza watu, je, Yusufu alikuwa anafikiria nini wakati aliuzwa na ndugu zake, Pastor Morris? Unajua siku zile mtumwa alikuwa kama mali. Kwa hivyo Yusufu alipouzwa, aliuzwa kama kapunda kamutu. Alikuwa kama kapunda kamutu kakufanyia mtu kazi. Je, pale alikuwa anafikiria nini? Akiwa njiani akienda kwa Potifari alikuwa anafikiria nini? Katika akili zake alikuwa anafikiria nini? Na alipotupwa jela alikuwa anafikiria nini? Katika akili zake yake yalikuwa yameisha. Lakini acheni waambie, tukaona ya kwamba hiyo ndiyo njia ya Bwana katika jina la Yesu. Ya haleluya. Bwana asifiwe. Walio na Bwana katika jina la Yesu wakifika mwisho, hapo ndipo Mungu huanzia katika jina la Yesu. Na katika haya maisha tutafika mwisho. Tukapofika mwisho, hapo ndipo Mungu wetu ataanzia. Na Bwana inasema, nani awezaye kusimama katika njia ya Bwana? Haleluya. Musa alipofika pale bahari ya Shamu akalia. Mungu akamuuliza, mbona unanilia Musa? Songa mbele. Haleluya. Songa, songa mbele, nyosha fimbo yako. Biblia inasema maji akaona nani? Mungu. Mungu ametuahidi atatuacha, atatupungukia. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, labda umefika mwisho kama Yusufu, umefika mwisho kama wana wa Israeli, usivunjike moyo. Haleluya. Huko mbele Bwana atatengeza njia katika jina la Yesu. Sema haleluya. Bwana atatengeza njia katika jina la Yesu. Kwa hivyo maji yalimuona Bwana, hayakuona wana wa Israeli. Tuliona ahadi ya Bwana, Bwana atasimama. Nataka nikwambie hicho kimesimama mbele yetu, hivi karibuni kitamuona Bwana. Hicho kimesimama mbele yako, hivi karibuni kitamuona Bwana. Hiyo hali itamuona Bwana. Huo uchawi utamuona Bwana. Huo ukanga utamuona Bwana. Huo ushirikina utamuona Bwana. Huyo shetani atamuona Bwana. Chochote kilichosimama mbele yetu kwa ahadi ya Bwana kitamuona Bwana. Na hakuna chochote kinaweza kusimama katika njia ya Bwana. Pastor Morris, Biblia inauliza, nani awezaye kusimama katika mapito ya Bwana? Nani awezaye kumzuia Bwana katika jina la Yesu Kristo? Kwa hivyo Bwana ni mweka ahadi, aliyetimizia wana wa Israeli atatutimizia katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo sura ya 3 inatufundisha tukifika mwisho, mradi tuna ahadi na Bwana, tutegemee Bwana katika jina la Yesu. Tumtegemee Yesu. Umefika mwisho, tegemea Bwana. Kuwa na imani kwake Bwana. Angalia kila aliyeahidi. Angalia ndoto zako zilikufa, fufua ndoto zako asubuhi ya leo. Maono yako yalikufa, yafufue asubuhi ya leo. Haleluya. Najua wengi mlikuwa na ndoto za maisha mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu asubuhi watu wanajifundisha mambo mengi. Kuria ndiye alikuwa anahubiri. Sasa kwa anajifundisha.
Haleluya. Wengi wetu wakiwa vijana, mtu anapanga awe na watoto wawili, msichana na mvulana. Hiyo ndio kila mtu anapanga. Anapanga awe na nyumba nzuri, awe na kagari anaendesha nyumbani kwake, familia nzuri. Lakini wakati mwingine hizi vitu ukataa. Lakini hata zikikataa, usipoteze maono ya maisha yale ambayo uliyaona katika jina la Yesu. Hiyo gari usipoteze maono yake. Hiyo nyumba usipoteze maono yake. Hiyo familia usipoteze maono yake. Hata kama watoto wenda wasiokuwa wawili, hata kama watakuwa sita, haina neno. Usipoteze maono katika jina la Yesu. Hiyo ndoto yako isipotee katika jina la Yesu. Haleluya. Saa zingine haiendi vile tumepanga, inaenda vile Mungu amepanga kwa sababu ya kusudi lake. Usife moyo, usikate tamaa katika jina la Yesu. Useme vile maisha yanavyokuja nitaishi hayo. Mimi nawasihi katika jina la Yesu, usiishi vile maisha yanavyokuja. Hata kama yatakulazimisha, lakini ukiwa umekataa, ukiwa una hata kama iwezekani, kwa imani unaenda pande nzuri katika jina la Yesu. Kwa imani unaenda pande nzuri. Kwa naambiwa na mtu, kuna ile chakula sijui, unajua sasa hii rika haijui mambo mengi. Tulipokuwa watoto, unajua kule kwetu saa zingine tulikuwa tulima mahindi kitambo. Na sasa hakuna maharage, ni mahindi. Inachemshwa ile ngumu, alafu inawekwa chumvi, inarushwa juu ili chumvi ishikane. Siko mnasiita kwenu vipi, lakini kuna jina lilikuwa tunasiita kwetu, sitalitaja. Zinarushwa juu, hizo ndio zinakulwa. Lakini mtu mmoja anasema alikuwa anaikula akiambia, sikia, na kukula mara ya mwisho, na kukula mara ya mwisho. Wakati mwingine hiyo chakula iambie ni mara ya mwisho. Tutaangalia katika Biblia hapa, tunaenda sura ya 3, nafikiri sura ya 3. No, sura ya 5, ambapo mana ilikoma. Wakati mwingine katika haya maisha unakula kile kinapatikana, unapokea kile kinapatikana. Kama niyo mahindi ya kurusha unaikula, lakini unaiambia sitakukula milele. Ukilala chini, sababu huwezi afford kitanda, unaambia hapo chini sitalala hapa milele. Ukilala njaa, unaiambia njaa hautalala na mimi milele. Haleluya. Unaiambia njaa, sikia njaa, hautalala na mimi milele. Ni kwa muda. Kiutabiri hicho kitu, kiambie ni kwa muda katika jina la Yesu. Hizo hali siambie ni kwa muda, kwa imani siambie ni kwa muda, na hakika ni kwa muda katika jina la Yesu Kristo. Twende sura ya 4 ndio tuingie sura ya 5. Leo tuliambia tusomee Joshua 4:14 na Genesis 18:18. Tujifundishe kitu hapa ndio tuingie sura ya 5, tumalizie sura ya 5 katika jina la Yesu. Tutaendelea siku ya Jumapili na sura ya 6.
Joshua 4:14. On that day the Lord exalted Joshua in the sight of all Israel, and they feared him as they had feared Moses all the days of his life.
Genesis 18:18, 19.
Genesis 18:18-19. Since Abraham shall surely become a great and mighty nation, and all the nations of the earth shall be blessed in him. 19. For I have known him, in order that he may command his children and his household after him, that they keep the way of the Lord, to do righteousness and justice, that the Lord may bring to Abraham what he has spoken to him.
Amen. Sura ya 4 inazungumzia mahali panaitwa Gilgal katika hiyo safari. Walipovuka Yordani, immediately walienda hapo mahali panaitwa Gilgal. Na Mungu akawaambia wajenge mnara, minara miwili, wajenge mnara mbili iwe ukumbusho kwa watoto wao. Walichukua mawe 12 pale mto Yordani, wakachukua mawe 12. Utasoma sura ya 3. Na Mungu akawaambia wajenge mnara, na akaambia Yoshua, huo mnara ni hili, utakapoulizwa na watoto wenu muwaelezee ya kwamba huu mnara ni ukumbusho wa wokovu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Jambo ambalo tunajifundisha hapa, Mungu anataka Katika jina la Yesu nipungieni mkono. Mungu anataka sisi tuliyeamini tufundishe watoto wetu njia za Bwana, tufundishe watoto wetu ushuhuda wa Mungu katika jina la Yesu. Nisikieni sisi wazazi, Mungu akitutendea, wacha watoto wetu wajue ni Mungu ametutendea. Mungu akikufanyia kitu, wacha watoto wajue ni Mungu amefanya hicho kitu. Hata kama ni wadogo, wajue shuhuda za Bwana, wajue matendo makuu ya Mungu. Itawasaidia kesho. Haleluya, itawasaidia kesho. Elisha alitembea na Elija. Elisha alitembea na Elisha, nisikieni. Na alipotembea na Elisha alipotembea na Elisha, aliona Mungu wa Elisha. Aliona Mungu wa, na akafika hii Yordani moja hii, na akashindwa kuvuka. Lakini akakumbuka, unacheka pastor, akafika hii Yordani moja hii, akawa hawezi vuka ng'ambo ile nchini. Lakini akakumbuka kuna Mungu wa Elisha, na akachukua koti lake, akasema, Mungu wa Elisha uko wapi? Na akapiga Yordani ikagawanyika, akavuka. Kama alikuwa hajaona Mungu wa Elisha, kama alikuwa hajashuhudia Mungu wa Elisha, pale Yordani kingeumana, angeishia mahali pale. Wacheni watoto wetu wajue ukuu na uwezo wa Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Tulio wazazi, tutakuwa wazazi katika jina la Yesu. Watoto wetu wajue shuhuda za Bwana, ili siku moja, mimi nawaambia, haya maisha hayana huruma. Ulimwengu hauna huruma kabisa. Kuna mahali ambapo hawa watoto wetu tunawasomesha ni vizuri, tunawapatia maisha mazuri, lakini kuna mahali patafika hakika mwanadamu hata awe ni nani ahitaji Mungu. Bwana watachanganyikiwa kama watoto wengine, watachanganyikiwa na ulimwengu, watafuata njia za ulimwengu kama watoto wengine. Kwa hivyo wajue shuhuda za Bwana Mungu wetu, matendo makuu ya Mungu wetu katika jina la Yesu na tena mtakatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anasema anapopatana na Abrahamu, wale wakati ambapo wanaenda kuangamiza Sodoma, wanauliza, je, Abrahamu tumpatie hii ahadi tumpe? Wanasemeshana kwa sababu moja, Abrahamu atafundisha watoto wake. Kwa hivyo ni faida, maana Abrahamu atafundisha watoto wake. Ndio sababu anaitwa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa nani? Mungu wa Yakobo. Na hii ilisaidia Isaka, ilisaidia Yakobo kutokana kwa Abrahamu walipofika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sura ya 4 inatufundisha katika jina la Yesu kufundisha watoto wetu shuhuda za Bwana, njia za Bwana katika jina la Yesu. Sema amen. Na hapo ndipo Biblia inasema Mungu akamuinua Yoshua kama vile ambavyo alivyosema. Kwa hivyo itafika wakati na Mungu kila alisema atafanya, atakuinua katika jina la Yesu Kristo. Hii Yordani nilifanya Yoshua akainuliwa na Bwana. Kwa hivyo hizo vitu katika jina la Yesu. Unajua haya mambo yakija, ile mambo unapitia, nipungieni mkono. Kuna watu wamepiga hesabu. Kuna watu wametupigia hesabu. Na siwalaumu, maana ndivyo mambo yalivyo. Sasa wewe kama una kazi, unataka watu wasiomjua Mungu waseme utafaulu? Mimi nakuuliza, wewe una kazi, uko mjini na watu wa nyumbani kwenu wanajua una kazi, unafikiria wanasema nini? Katarundi hapa. Hiyo ndio wanasema, katarundi hapa, kanajifanya fanya, katarundi hapa. Wanaungana na wachawi wa kwenu, katarundi hapa. Hivyo ndivyo wanajua. Akataolewa, akataoa, akataendelea. Maana wameona watu wakiishia hivyo. Haleluya. Lakini Mungu, matarajio yao na hesabu zao zitapokataa, unafikiria watakuchukua namna gani? Haleluya. Watakuchukua namna gani? Kuna kitu siku moja nilifanya kitu na mtu anayenijua, anayenifahamu, mke wangu anamjua, aliniambia ni vile tunajua, tunakujua wewe, tungefikiria ulienda mahali pengine. Bwana asifiwe.
Ole kwa wanadamu, maana wanafikiria mahali pengine ndio kuna msaada. Watu wako kanisani, lakini wanafikiria mahali pengine ndio kuna msaada, mahali pengine kwa shetani ndio mwanadamu anaweza fanikiwa. Haleluya. Kwa hivyo Mungu akamuinua Yoshua. Kwa hivyo hiyo hali, hiyo kizingiti, haleluya. Acha nikwambie, Mungu ataitumia kama daraja ya kukuinua. Mungu ataitumia kama daraja ya kukuheshimisha katika jina la Yesu. Walisema utaolewa, wasikie umeolewa, una familia, umeendelea. Walifikiria utarudi huko mashambani, kule hiyo mahindi ya kurushwa, haurundi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haurundi. Wataogopa. Wesema wakaogopa Yoshua, watakuogopa, watajua wewe si kama wao, wewe si wa kawaida. Katika jina la Yesu, pigia Bwana wetu Yesu Kristo makofi. Haleluya. Hayo ndiyo mambo, ndiyo matendo atendayo Bwana katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Yoshua 5:13 15 na kitabu cha Wafalme wa Pili 6:14 to 18, tunapomalizia kwa hizo dakika 10 ili tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Joshua 5:13 To 15.
To 15.
And it came to pass when Joshua was by Jericho, that he lifted his eyes and looked, and behold, a man stood opposite him with his sword drawn in his hand. And Joshua went to him and said to him, "Are you for us or for our adversaries?" So he said, "No, but as commander of the army of the Lord, I have now come." And Joshua fell on his face to the earth and worshipped, and said to him, "What does my Lord say to his servant?" Then the commander of the Lord's army said to Joshua, "Take the sandal off your foot, for the place where you stand is holy." And Joshua did so.
Amen. 2 Kings 6:14 to 18.
2 Kings 6, verse 14. Therefore, he sent horses and chariots and a great army there, and they came by night and surrounded the city. And when the servant of the man of God arose early and went out, there was an army surrounding the city with horses and chariots. And his servant said to him, "Alas, my master, what shall we do?" So he answered, "Do not fear, for those who are with us are more than those who are with them." And Elisha prayed and said, "Lord, I pray, open his eyes and he may see." Then the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire all around Elisha. So when the Syrians came down to him, Elisha prayed to the Lord and said, "Strike these people, I pray, with blindness." And he struck them with blindness according to the word of Elisha.
Amen. Tunaingia sura ya 5 ya Yoshua katika jina la Yesu, sura ya 5 ya Yoshua. Hapa sura ya 5 ni pale Gilgal. Walipofika pale Gilgal, Mungu aliwaambia anataka to renew the covenant ile ambayo walikuwa wameweka na Abrahamu. Ishara ya covenant ilikuwa ni kutairiwa. Kwa hivyo vijana wote waliotoka Misri wakatairiwa mahali pale. Na walipotairiwa kuna kitu ambacho Mungu aliwaambia. Aliwaambia sasa, aibu ya Misri nimeondoa. Aibu ya Misri nimeondoa. Mungu akawaambia aibu ya Misri nimeondoa. Na Biblia inasema mahali pale, hapo ndipo mana iliisha. Hapo ndipo mana, sura ya 5 ndio mana iliisha. Iliishia pale sura ya 5. Na Mungu akawaambia aibu ya Misri nimeondoa. Na mana ikaishia mahali pale. Na Biblia inasema maana Mungu alikuwa amewaambia mtakula mashamba hamkupanda, mtakula mizabibu hamkupanda, mtalala manyumba hamkujenga. Kwa hivyo kuna wale walikuwa wamelima mahali pale, na hao ndio ambao Mungu aliangamiza, wakachukua yale mashamba kama vile ambavyo Mungu alikuwa ameahidi. Kitu ambacho tunajifundisha hapa kabla sijaendelea ni kwamba ikifika kabla, nipungieni mkono, kabla ya kutimia kwa ahadi ya Bwana, aibu itaandamana na sisi. Aibu ya kule umetoka itaandamana na wewe. Aibu ya kule umeishi itaandamana na wewe. Hata maisha ya kitambo ulikuwa unaishi yataandamana na wewe. Lakini vile tunavyotembea na Bwana, ahadi za Bwana zikianza kutimia, Biblia inasema Mungu anaondoa hiyo aibu katika jina la Yesu. Kwa hivyo Mungu Tuondolea aibu. Maisha yako yamejaa ambayo nasema watu inaonyesha kwamba wadanganyi, hawadanganyi, na watu hupenda kusema kile wanaona. Haleluya. Kuna mambo uko nayo watu wanayaona, kuna hali uko nazo watu wanasiona. Ni ukweli wa mambo, wanasema kile wanaona na wanafurahia, si ubaya, ni kile wanaona na hawajui Mungu. Haleluya. Kwa hivyo wana wa Israeli walikuwa na aibu ya Misri, na Mungu akawaambia sasa aibu ya Misri imeondoka. Na kitu kingine, mana ikaisha. Mana, Pastor Morris, Biblia inasema ilikuwa ni mkate. Haleluya. Wana wa Israeli walikuwa wanakula chakula kimoja tu kinaitwa mana. Na wacha nikwambie, kabla Mungu hayatimiza ahadi yake, ndio alikuwa anasema unakula kile ambacho kinapatikana, si kile unataka. Nipungieni mkono. Katika haya maisha kuna wakati mwanadamu anapokea kile kinapatikana, maana una chaguo. Kama niyo mahindi ya kurusha inapatikana, unaikula, hauna lingine la kufanya. Kama ni mdhokoe mweupe mweupe, bila maharage, bila chochote, unakula hivyo hivyo. Haleluya, Bwana asifiwe. Nakumbuka tukiwa watoto, kuna wakati mama alilima viazi. Kwa hivyo ikawa asubuhi viazi, mchana viazi, jioni viazi. Mukimo ya viazi peke. Wakati wa Mungu kutimiza ahadi yake, utapata kile unataka katika jina la Yesu. Mungu akiondoa aibu ni kile ambacho unataka, lakini kabla ya hapo ni kile kinakuu. Bwana asifiwe. Gari ni ile unapata kule, silo unachagua, lakini nawaambia katika jina la Yesu, wakati unakuja wa kuchagua kile unataka katika jina la Yesu. Ukienda kwa hoteli, haleluya, hauangalii menu, kwa sababu unaangalia ni chakula gani cha pesa ile uko nayo. Unaenda kwa akili yako, umepanga utakula nini, hata uangalii menu, hauna shinda. Unajua siku moja tulifanya makosa, mke wangu ni shahidi, tulikuwa tunasafiri tunaenda Meru na tukapitia kwa hoteli, tukaitisha chakula, hatukuangalia menu, chakula ya kawaida Pastor Morris, ambayo kwa hoteli Isa Kitengela kama tungelipa sana ni 1000, mbele ikaja 6,000. Nikaangalia mara mbili mbili, minji na chapati na tuvitu hapo 6,000. Lakini makosa ni ile hoteli tuliingia, tulilipa, maana Mungu alikuwa ametujalia. Bwana asifiwe, haleluya. Lakini inafika wakati kama huo, haleluya, unakula bila kuangalia menu, hata ikiletwa 10,000 hausikii chochote. Lakini leo lazima uangalie from top to bottom. Ukiangalia ni gani inatoshea pesa yako, usijali, hiyo ni kipindi, kitaisha katika jina la Yesu, kitaisha katika jina la Yesu. Mungu ondoa aibu. Siku moja nipungieni mkono, mimi na hadithi mingi, lakini ni za kweli. Nikiwa kijana nilikuwa na utumu, sikuwa mchungaji, lakini nilikuwa nahubiri pale kanisani, nilikuwa nahubiri na nchao. Na siku moja nikaenda kutembea Kongowea na nikasikia njaa na nikaingia kwa hoteli. Maana ile chakula ningeafford Pastor Morris ni chapati na suro ya maharage. Ulikuwa tunasema katakata choma. Kuchoma ni supu ya maharage iwekwe chapati mbili. Nikasema at least hiyo siku Mungu alikuwa amenijalia. Nikaitisha chapati na maharage. Sasa aliye serve nikaona ameniletea nyama, sukuma na chapati. Nikamuita, nikamwambia sikia wewe, mimi sikuitisha hii. Mimi sikuitisha. Mimi sikuitisha hii. Mimi nimekuitisha chapati na maharage. Akaniambia excuse mtumishi, Yule ako pale amesema ukule nyama na chapati. Nikaona hii ni aibu. Nikamwambia mwambie leo najisikia kula maharage na chapati. Sikuwa najisikia, niliogopa aibu, asijue sina pesa. Haleluya. Niliogopa aibu. Bwana asifiwe. Niliogopa aibu. Nikamwambia tu najisikia kula chapati na maharage, mwambie asante. Anilipie chapati na maharage. Lakini ukweli ni pesa sikuwa nayo. Haleluya. Lakini leo Bwana Mungu ameniondoa. Kwa hiyo aibu hata wewe atakuondoa katika jina la Yesu. Sema amen. Hata kuondoa unapotembea na Bwana atakuondolea aibu. Haleluya. Anasema hata aibu ya ujanani. Ila niambia ujana una aibu mingi. Mimi nasema aibu ya ujanani nitaiondoa, ya usichanani nitaiondoa katika jina la Yesu. Haleluya. Hata aibu yoyote tembea na Bwana ataiondoa katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna wakati katika haya maisha unapokea kile kinapatikana, kile unapewa, unakula hicho. Yale maisha hayo, lakini usikubaliane nayo katika jina la Yesu. Kuna wakati wa Bwana wa kutimiza ahadi yake, kuna wakati wa Bwana wa kutimiza neno lake, na atatimiza. Sema amen. Haleluya. Akawaambia leo aibu ya Misri nimeondoa. Kwa hivyo siku hizo zote walitembea na Bwana, lakini aibu ya Misri ilikuwemo. Kwa hivyo kutembea na Bwana, wakati mwingine utatembea na Bwana na bado kuna aibu imekuandama, lakini ikifikia wakati wa kutimiza ahadi, wa kutimiza agano, neno lake, hiyo aibu ataiondoa na anaiondoa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, Baba wa mbinguni atatuondolea aibu nyingine kwa utukufu wa jina lake katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu ni mwaminifu. Mimi najua Mungu ni mwaminifu, mwamini ana njia zake katika jina la Yesu. Haleluya. Wale wa asubuhi ilikuwa nawapatia ushuhuda. Tumebarikiwa sana asubuhi. Haleluya. Kuna rafiki yetu, mke wangu anamjua. Kile kinapatikana, sema kile kinapatikana. Kuna wakati wa kile kinapatikana. Kama ni kidheri ni hiyo, unakula kidheri 24/7. Kama ni sukuma na sima, unakula sukuma na sima mpaka tumbo ukifungua mdomo linajua ni sima na sukuma zinakuja. Hiyo si neno. Haleluya. Rafiki yangu aliokoka na akawa na kitu ya kufanya. Huwa anawapatia ushuhuda. Na akaenda kuokota scrap metals kwa takataka au anauza apate chakula. Na akaendelea kwa muda, si siku moja, si siku mbili. Lakini siku moja Mungu akatuma muhindi akapitia hapo na Mungu akamconnect naye. Akamwambia njoo factory yangu ya kutengeneza mabati. Zile reject chukua ndio kauze. Na hivyo ndivyo aliinuka akawa tajiri. Mpaka wa leo tajiri. Ile gari anatembea nayo njoo. Hauwezi ona hata kiondoa kabisa katika jina la Yesu. Hata kiondoa. Hata kiondoa. Amen. Mwamini Yesu, mwamini Bwana katika jina la Yesu. Tunaendelea. Na Yoshua akiwa anatembea tembea pale mji wa Yeriko. Bwana Biblia inasema akapatana na mwanaume mmoja. Na Yoshua akamwangalia akaona si wa kawaida. Ana upanga tayari mkononi mwake. Na Yoshua akamuuliza, "Je, wewe uko upande wetu ama uko upande wa adui?" Bwana asifiwe. Maana alikuwa anakaa ni mtu wa vita. Na Yoshua alijua ni mtu wa vita. Ni hakika Yoshua alikuwa amejipanga kukabiliana na yeye. Angesema niko upande wa adui, Yoshua angemrukia kulingana na kile Mungu alikuwa amemwambia. Lakini mwanaume akamwambia, "Sikia Yoshua, mimi siko upande wako wala siko upande wa adui. Sasa uko upande gani?" Akamwambia, mimi niko upande wa Mungu. Mimi ni amri jeshi wa majeshi ya Bwana katika jina la Yesu. Nimekuja kusimamia kazi ya Bwana hapa Yeriko. Haleluya. Kwa hivyo yeye ako upande wa Yoshua, ako upande wa adui, alikuwa upande wa Mungu. Lakini Yoshua akajua muradi ako upande wa Mungu, basi mahali jeshi la Bwana limo liko pande yake. Nataka niwaambie asubuhi ya leo, muradi tuko upande wa Mungu, jeshi la Bwana liko upande wetu, Mungu ako upande wetu katika jina la Yesu. Na Yoshua alipoambiwa hivyo, yule akamwambia, mahali umesimama ni patakatifu, vua viatu zako. Yoshua akainama akamsujudia. Watu wanasema yule alikuwa Kristo Yesu, na huyo ndiye aliyeangusha ukuta wa Yeriko. Haleluya. Kwa hivyo katika hii safari nisikie, kuna majeshi Hatuyaoni. Nipungieni mkono. Life is spiritual. Na nawafundisha life is, na vita ya haya maisha, nawaambia ukweli wana wa Mungu. Vita ya haya maisha, nishikieni katika jina la Yesu. Vita ya haya maisha haishindwi katika mwili. Na wacheni waambie asubuhi ya leo, nipungieni mkono. Ingalikuwa ni bidii ya mwili, sisi wa Kenya tungalikuwa sote ni matajiri. Mataifa ya East Africa, hasa wa Tanzania, wanaheshimu wa Kenya kwa sababu ya bidii. Maana wa Kenya wana bidii, na wa Kenya ni wajanja, na wa Kenya wanafikiria, hasa wa maeneo haya wanafikiria sana. Wakenya wana ujanja, wana njama. Hata Wakristo wengine hapa wana ujanja na njama za kupata pesa. Lakini hata hivyo asifui ndafu, hakuna kutoboa. Karo anacheka sana. Ukweli, Wakenya wana ujanja, wana njia, wana mbinu, wana kila kitu, mitego, ndili, kuna kitu hawafanyi ili wafanikiwe katika maisha. Lakini wachache. Kwa sababu gani? It is spiritual matters. Ni vita, ni kiroho. Kufaulu kwa mwanadamu haya maisha, mimi nawaambia it is spiritual. Sisemi muwe wavivu, bila sema mvivu asile. Kwa hivyo kama ni mvivu, kuanzia leo usikule, kaa na njaa. Haleluya, kaa na njaa kabisa, usikule, unatenda dhambi. Kama ni mvivu na unakula, unatenda dhambi. Lakini haya maisha hayashindwi katika jinsi ya mwili, ni jinsi ya kiroho. Yoshua alielewa. Huyu alipomwambia niko pande ya Mungu, akajua hapa kuna ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunashinda katika ulimwengu wa roho, na Mungu anapotupatia ahadi, alipoambia Yoshua nitakuwa pamoja nami, angalia Bwana ana jeshi na ana amri jeshi ambalo anafunua Yoshua macho na Yoshua analiona. Kwa hivyo si wana wa Israeli, wana wa Israeli ni kutii tu, tutaangalia katika sura ya 6, lakini huyu amri jeshi na jeshi lake ndio alifanya kila kitu. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, Mungu ana jeshi lake. Mimi nawaambia nipungieni mkono, Mungu ana jeshi lake la kutimiza kile ambacho anataka kitimie katika jina la Yesu Kristo. Anapokuahidi ana jeshi lake, anapokuahidi ana wale ambao ameuweka katika ulimwengu wa roho kuhakikisha kile ambacho amesema kimo katika jina la Yesu. Na life na ushindi iko katika spiritual world. Tukifaulu, tukishinda humo, huku kwingine it's just a walkover. Ndio nawaambia muamini Bwana. Akamwambia mimi ni amri jeshi wa Bwana. Siko pande yenu na siko pande ya adui. Akajua mimi niko pande ya Mungu. Kwa kuwa niko pande ya Mungu, ili jeshi ili pande yangu. Tuangalie kitu dakika 5 tumalize. Kitabu cha Wafalme. Nimeweka hii ili tujifundishe kitu katika jina la Yesu. Haleluya. Ili tujifundishe kitu, ili tumwamini Bwana, ili tumwamini Yesu. The battles. Na kwa tuna Bwana shinda. Tutashinda, tutakuwa matajiri, tutakuwa wenye nguvu, tutakuwa wenye uwezo, tutafaulu. Haleluya. Hapa ni Elisha. Nimetumia kama mfano ili tuweze kuelewa jeshi la Bwana. Hili usiwe na wasiwasi, usiwe na shaka katika haya maisha, katika jina la Yesu. Wakati wa Elisha palikuwa na mfalme wa Shamu, na huyo mfalme alikuwa anapanga bila ataangamiza Israeli. Na akipanga Mungu anazungumzia Elisha, na Elisha anaambia mfalme, sikia mfalme, wewe usipite pande hii, Washami wako huko. Kwa hivyo kila wakati Washami wanaanguka, wanashindwa. Na mfalme akaita watu wake, akawaambia, katikati yetu tuna msaliti hapa. Huyu msaliti ni nani? Mmoja akawaambia mfalme, hapa hatuna msaliti, lakini kule Israeli kuna mtu aitwaye Elisha. Hata kile unafikiria ukiwa bedroom, huyu Elisha anajua basi. Hata kile unafikiria, akamwambia huyu Elisha anajua, na anaambia mfalme. Na akakasirika, akasema huyu Elisha ni nani? Huyu Elisha ni nani? Endeni mumkamate.
Na mumulete. Na akatuma jeshi sio kidogo kukamata mtu mmoja John. Jeshi la nchi likaenda likazingira Elisha usiku. Na mtumishi wa Elisha akaamka, akaona wamezingirwa. Akaya akamwambia, woi woi woi, tumeisha, tumeisha, tumeisha. Haleluya. Unacheka Wafula, kwani mara ngapi umesema umeisha? Haleluya. Isitendeke na itatendeka. Lakini leo wewe upewe barua, uambiwe no longer need your services. Kitu cha kwanza kitakuja maishani mwako ni nini? Woi, nimeisha. Kama ni mimi nitasema woi woi, watoto wataendaje? Watasoma namna gani? Upate kibanda yako imebomolewa na kanjo. Kitu cha kwanza ni kupiga nduru, ui, itakuwaje? Kwa hivyo huyu alikuwa kama sisi. Akapata jeshi na akapiga nduru. Elisha akamwambia, wewe ndio hujui, walio pande yetu ni wengi kuliko hawa. Na akamwambia Bwana, mfungue macho. Na akaomba, akafunguka macho. Anasema akaona jeshi lingi la moto limejaa kama milima limewazingira. Akaacha kustuka. Nasikia Biblia inasema, nisikieni katika jina la Yesu, nipungieni mkono. Biblia inasema Elisha akaomba akasema, Bwana wafumbe macho, wakapotea macho. Nakusema hivi, nisikieni, tukiwa na ahadi ya Bwana, tukiwa na agano la Bwana, mimi nawaambia Mungu ameweka jeshi lake tayari. Mungu, haleluya, nipungieni mkono. Sitaki mwacho na hii. Pastor Morris, tunapotembea katika ahadi ya Bwana, tunapotembea katika njia za Bwana, tunapotembea na Bwana katika jina la Yesu, haijalishi ni nani atakayesimama. Baba wa mbinguni, kama vile alivyotuma amri jeshi wakati wa Yoshua. Haleluya. Nina hakika huyu amri jeshi siku zote za Yoshua alitembea na wana wa Israeli. Hawakuwa wanamuona, lakini Mungu akafungua macho, Yoshua akamuona siku ile. Mungu akafungua macho, huyu mtumishi wa Elisha akamuona. Hata sisi wa leo, mimi nawaambia, Mungu ana jeshi lake, Mungu ana kundi lake, Mungu ana wale ambao wa kutimiza ahadi yake katika jina la Yesu. Kwa hivyo Elisha alipoomba wapigwa na upofu, lile jeshi lilikuwa tayari. Nina hakika kila mmoja akaenda kwa mmoja akapiga na upofu. Mungu ameweka wale ambao ni wa kutimiza maombi yetu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kanisa la Bwana, tusiwe na hofu. Kanisa la Bwana, tusiwe na wasiwasi. Mungu aliambia Yoshua, sikia Yoshua, kitu unahitaji ni kuwa hodari, kitu unahitaji ni kuwa na ushujaa, kitu unahitaji usiende kushoto, usiende kulia, ila lishike neno lako. Kitu tunahitaji ni kushika katika jina la Yesu Kristo. Wale wa asubuhi nitarudia, niliwaambia hivi, mahali tutajipata katika jina la Yesu, tusitende dhambi. Nipungieni mkono. Kijana, msichana, mama, mzee, mtoto, mahali popote utajipata katika haya maisha, kitu ya kujiepusha nayo ni dhambi. Haleluya. Tujiepusheni na dhambi. Bwana, kuna jeshi liko tayari, hatulioni. Jeshi la Bwana liko tayari katika jina la Yesu. Biblia inasema tusimameni katika jina la Yesu. Nimesema sitaki tuchelewe leo. Biblia inasema wana wa Israeli, nipungieni mkono. Wana wa Misri, walipofuatilia wana wa Israeli, Biblia inasema Mungu akawachungulia kwa wingu, akachungulia nani? Farao na jeshi lake. Na Mungu akashangaa, nani huyu anafuatilia watoto wangu? Na Biblia inasema jeshi la Bwana likang'oa magari ya farasi za wana wa Israeli miguu. Umesikia njoo? Nini kilifanyika ili wasipate wana wa Israeli na mafarasi yao? Mungu aling'oa magari yao miguu. Kwa hivyo palikuwa na jeshi la kung'oa wanaofuatilia wana wa Israeli miguu. Biblia inasema Mungu akaangusha mpanda farasi na kwa hivyo katika jina la Yesu kuna jeshi la Bwana, na asubuhi ya leo na mchana wa leo wanaotufuatilia katika jina la Yesu, magari yao yang'olewe magurudumu.
Na mpanda farasi na farasi wao waangamie, waanguke. Amen. Mungu akubariki mama, waanguke. Yes, wanaotufuatilia, mpanda farasi na farasi. Hayo ndio maombi tutaomba wiki hii. Kutoka 15 1 to 3. Chao ndio maombi tunaomba wiki hii. Kanisa, ndio maombi tunaomba wiki hii. Wiki ni ya maombi na tunaomba hayo maombi. Kuna hilo jeshi la Bwana linalotulinda pamoja nasi, hatuko peke yetu. Haleluya. Anguke. Kwa Bwana fuatilia biashara yako chini, anafuatilia jamii yako chini, anafuatilia uhai wako chini, anafuatilia maisha yako chini, anafuatilia kanisa hili chini, anayenifuatilia chini, anayefuatilia mke wangu chini, anayefuatilia watoto wangu chini. Haleluya. Na sisi tuvuke twende ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Kwa hivyo hii wiki tunaomba katika jina la Yesu. Tutapangana tukimaliza ibada. Tuinueni mikono yetu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu, ni asante Baba kwa ajili ya siku ya leo. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni mtimiza ahadi, wewe ni mtimiza ahadi katika jina la Yesu. Ulipoahidi Abrahamu ya kwamba ile nchi utampatia Bwana pamoja na urithi wake, tunaona Bwana katika neno lako kitabu cha Yoshua unatimiza hii ahadi kwa Yoshua Bwana, unawarisha Bwana wana wa Israeli ile nchi ambayo uliwaahidi Bwana. Ewe Mungu mweka agano, hata na sisi Bwana kama kanisa Bwana, hata na sisi Bwana kama watu binafsi, katika jina la Yesu, kila ahadi Bwana uliyotuahidi Mungu katika jina la Yesu inatimia Bwana, inatimia Bwana. Umesema asubuhi kupitia mtumishi wako katika jina, una ahadi nasi, una ahadi nasi, unatimiza Bwana. Jina la Yesu nakushukuru Bwana kwa ajili Bwana ya amri jeshi uliyetupatia Bwana, jeshi ambalo umetupatia Bwana, jeshi la malaika, jeshi la utukufu, pamoja na Mungu wetu na kuishiwa Bwana yametoka Bwana, mara ya kukosa namna, kila roho chafu kule imetoka Bwana na irudi huko katika jina la Yesu. Baba utuimarishe, Baba utujenge, Baba utuinue, Baba utuongeze katika jina la Yesu. Tuwe na uhai Bwana, tuwe na uzima ndani mwetu Bwana, kila kitu chetu kiwe na uhai Bwana, tuwe na uzima, tuwe na uhai Bwana, tuwe na uzima maisha yetu Bwana, biashara zetu, ndoa zetu Bwana, kazi ya mikono yetu, huduma zetu Bwana, ziwe na uhai Bwana, ziwe na uzima. Bwana, tuwe na uhai Bwana, tuwe na uzima katika jina la Yesu. Ewe Bwana wa majeshi, tunaomba Bwana wanaotufuatilia, ewe Bwana wa majeshi, ewe amiri jeshi wa Bwana Yesu Kristo Bwana, wanaotufuatilia, wanaofuatilia maisha yetu, wanaofuatilia uhai wetu, wanaofuatilia huduma yetu, chochote ambacho wanafuatilia Bwana, kama vile ambavyo uliangusha Bwana farasi wa Farao na Farao Bwana na jeshi lake, wanaotufuatilia kichawi, kiganga, wanaotufuatilia kwa njia ya ushetani, wanaotufuatilia kwa nguvu za giza, wanaotufuatilia kwa uwezo wa giza. Baba wa mbinguni, tunaomba Bwana wiki na kuendelea, farasi Bwana na mpanda farasi uwaangushe Bwana, wanaotafuta uhai wetu, Farasi na mpanda farasi uwaangushe Bwana, wanaotafuta kanisa hili, wanaotafuta watu hawa, farasi Bwana na mpanda farasi uwaangushe Bwana katika jina la Yesu. Bali sisi Bwana tuvuke ng'ambo ya pili tukarithi Bwana katika jina la Yesu. Hino vikwazo Bwana na vizuizi njiani vyetu uviondoe Bwana, kila vikwazo vya kichawi, vya lahana, chochote ambacho kinasimama Bwana, kila ukuta uporomoke Bwana, uanguke Bwana katika jina la Yesu. Na Baba, turithi ahadi zako hata milele. Ni asante Bwana, ni asante Yesu kwa ajili ya kila mmoja. Mupanda farasi na farasi waanguke, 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 waanguke katika jina la Yesu. Na sisi Bwana tufikie ahadi yetu kama watu binafsi na kama kanisa. Ni asante Bwana, bariki sadaka na fungu za kumi tutakazozitoa katika jina la Yesu. Ni asante Bwana, ni asante Yesu, katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini na tuseme amen. Nina matangazo kabla ya tuketini.